Karibu sana, ni kualike hivi sasa kwenye taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zinaendelea kugonga ama kuchukua nafasi katika vyombo mbalimbali vya habari ikiwemo mitandao ya kijamii, lakini mahususi kabisa ni kupitia NBC Premier League ambako tunafahamu ligi inaendelea na timu mbalimbali zikiendelea kucheza katika raundi ya 13, ikiwemo Young Africans ambao walikipiga dhidi ya Polisi Tanzania kunako uwanja wa Sheikh Amri Abeid Stadium Kaluta jijini Arusha, ambako aliibuka na ushindi wa goli 1-0 iliyofungwa na Dickson Ambundo baada kazi nzuri ya Fiston Kalala Mayele, kazi iliyoanzishwa na Dickson Ambundo peke yake. Hizo ndo kumbukumbu tulizonazo, lakini mchezo uliopita wa Simba wakipoteza alama 2 mara baada ya kutoa sare dhidi ya Mtibwa Sugar kunako dimba la Manungu pale Turiani. Safari inayofuata ni siku ya Jumatano, Simba anakwenda kukipiga dhidi ya Kagera Sugar kunako dimba la Kaitaba pale Kagera, na kwa kiasi kikubwa pia Bukoba Kagera pale ambako ndiko uwanja wa Kaitaba ulipo na Kagera Sugar. Hichi ni kiporo na utakuwa wenyeji wa mchezo. Utakumbukwa Simba walisafiri paka pale katika mji huo na kwa kiasi kikubwa wakaenda na wachezaji wakapatwa na matatizo kwa maana ya kuumwa homa na mchezo huu ukaahirishwa katika kanuni na taratibu mbalimbali ambazo zilifuatwa, na hivyo sasa ndio mchezo ulipangwa kuweza kuchezwa siku ya Jumatano tarehe 26, na hivyo watacheza kesho kutwa. Simba anasafiri kuelekea ni kesho, na Simba wanasafiri sasa kuelekea huko rasmi, na afisa habari amethibitisha kwamba kikosi kizima kinakwenda huko. Sasa tutazame taarifa nyingine hapa ambako mashabiki wa Young Africans wanatamba sana mitaani, mitandaoni kwa sasa wakiamini chama lao litabeba ndoo msimu huu, lakini watani wao wamewasikia na kuwajibu kwa kuambia msijidanganye, ubingwa unatua Msimbazi. Sijajua ujasiri huu unatoka wapi, lakini mabosi wa Msimbazi wamesisitiza licha ya kuzitema alama 11 bado wanaamini timu yao inatetea taji kwa msimu huu wa tano, na wapinzani wao Young Africans wanaojipigia debe wasitarajie kabisa. Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Simba Salim Abdallah Try Again ameambia vyombo vya habari kwamba mbio za ubingwa wa ligi kuu bara msimu huu bado ni mbichi na wale wanaochukulia poa Simba wajiandae kushangazwa mwishoni. Try Again amesema kipigo cha Mbeya City kilichowafanya wateme pointi 3 kwa mara ya kwanza msimu huu kimewazindua sasa, na kila mechi yao wanaishukia kwa tahadhari kubwa ili wasipoteze malengo yao ya kutetea ubingwa tena. Simba kwa sasa inashikilia ubingwa kwa misimu minne mfululizo tangu mwaka 2018, na kama itabeba tena msimu huu itaandika rekodi ya kuwa timu ya kwanza kutoa taji la ligi kuu mara ya mbili kwa misimu mitano mfululizo. Awali Young Africans iliandika rekodi hiyo kwa kulibeba taji hilo kwa idadi hiyo kati ya mwaka 1968 hadi 72, kisha Simba kuwajibu mapigo kulibeba ikiwa ni mwaka 1976 hadi 80. Haijawahi kutokea na timu yoyote kurudia rekodi hiyo, japo Simba kwa sasa ipo pazuri kurudia tena rekodi hiyo kama hili litakwenda hivi ambavyo tunashuhudia na kuangalia kila kitu kinavyochukua nafasi. Lakini kwa kiasi kikubwa Try Again amesema kupoteza kwao pia sio issue sana, kwani ndivyo soka lilivyo, lakini lengo lao bado lipo pale pale kutetea taji kwa mara ya tano mfululizo, na anaona nafasi hiyo wanayo, kwani ligi bado mbichi kwa sasa ikiwa raundi ya 13. Na mnukuu hapa alichokisema, kila timu bado ina nafasi ya kuchukua ubingwa msimu huu, na hata Simba tumo katika watetezi, tumejipanga ili kuhakikisha tunabeba tena. Chana na hao wanaojidanganya, msimu uliopita kuna timu ziliongoza misimamo ila sisi tulimaliza mabingwa, alisema Try Again, na kuongeza kuwa tumejipanga kuhakikisha kwamba hatupotezi ovyo point katika mechi zetu ili kutimiza malengo. Tunaamini kikosi tulichonacho kitatetea tena insha Allah. Simba iliyokuwa uwanjani katika uwanja wa Manungu pale Turiani juzi kumalizana na Mtibwa Sugar ipo nafasi ya pili nyuma ya Young Africans ikiwa na mechi moja ya kiporo dhidi ya Kagera Sugar itakayopigwa Jumatano kwenye uwanja wa Kaitaba mjini Bukoba, ambako mbali na kiporo hicho Simba pia imesalia na mechi nyingine mbili za kukamilisha duru ya kwanza dhidi ya Tanzania Prison pamoja na Mbeya Kwanza, zote zikitarajiwa kupigwa mwezi ujao jijini Dar es Salaam. Hiyo ni moja pia ratiba, lakini pia nikikujuza kuhusiana na uhalisia wa kile kinachochukua nafasi pamoja na ligi kuu Tanzania bara, kwa maana kupitia NBC Premier League Ikiwa ndio ligi msimu huu wa 21-22, tukifahamu fika kwamba kumekuwa na ushindani mkubwa baina ya timu zinazoshiriki ligi hii. Hii ni kutokana na upinzani ambao umekuwa ukitolewa kwa timu hizo tofauti tofauti. Nakumbuka Simba wametoa sare katika mchezo wao dhidi ya Biashara United, wakatoa sare dhidi yao, na Mtibwa Sugar akapoteza mchezo dhidi ya Mbeya City. Ukijumlisha alama zilizopotea mpaka hivi sasa, Simba wana tofauti ya alama 10 dhidi ya Young Africans ambao wana alama 35, huku Simba wakiwa na alama 25 kibindoni, wakishika nafasi ya pili katika msimamo na kuelekea kwenye mchezo wao huo. Tayari wamejipanga kusafiri na kuhakikisha kwamba siku ya Jumatano na kipiga kwenye mchezo huo, na wamesafiri tayari kuelekea pale Kaitaba kwenda kumenyana na Kagera Sugar ambayo iko chini ya kocha Baraza, ambaye tayari naye pia anafahamu fika kwamba Simba wanakuja wakiwa wamejeruhiwa na hivyo wakitamani kuweza kurejesha matumaini yao. Mchezo wao uliopita pale Manungu Turiani ulikuwa ulichezwa katika changamoto kubwa kweli kweli, ikiwa ni changamoto ya mvua kwa maana ya uwanja ulikuwa umejaa maji na hivyo pia kuonekana hali kuwa tofauti. Sasa kutoka Msimbazi hadi Jangwani gap ni points 10. Wakati huo Coastal Union wanashuka kwa nafasi moja, huko Namungo pia wakipata kwa nafasi tatu kutoka nafasi ya 9. Huu ndio msimamo wa ligi kuu bara round ya 13, ambako tunafahamu timu zote zimeshacheza michezo 13 kasoro Kagera Sugar pamoja na Simba ambao wanaenda kucheza mchezo wao huo wa 13. Young Africans wamecheza michezo 13, wana alama 35, goal difference ikiwa ni 19. Simba wamecheza michezo 12, wana alama 25. Endapo kama Simba atashinda mchezo wake dhidi ya Kagera atafikisha alama zipatazo 28 na kubakisha gepu la point 7. Lakini nafasi ya tatu iko Mbeya City, amecheza michezo 13, ana alama 22. Nafasi ya nne yuko Azam, michezo 13 amecheza na alama 21, tofauti alama moja dhidi ya Mbeya City aliyeko nafasi ya tatu. Nafasi ya tano ni Polisi Tanzania alicheza na Young Africans, michezo 13, alama 18. Namungo yuko nafasi ya sita mara baada ya kucheza michezo 13 na alama 17. Coastal Union yuko nafasi ya saba mara baada ya kucheza michezo ipatayo 13 na alama 17. Nafasi ya nane yuko Dodoma Jiji Football Club mara baada ya kucheza michezo 13 ana alama 17. Nafasi ya tisa yuko KMC Kino Boys wakiwa wamecheza michezo 13 alama 15. Geita Golds wako nafasi ya 10 mara baada ya kucheza michezo 13 alama 14. Lakini nafasi ya 11 ni Kagera Sugar ambao wamecheza michezo 12 wana alama 13. Lakini nafasi ya 12 ni Mbeya Kwanza wamecheza michezo 13 wana alama zipatazo 12. Lakini Mtibwa Sugar wao kwa nafasi ya 13 walicheza na Simba kutoa sare, wako nafasi ya 13 mara baada ya kucheza michezo 13 wana alama 12. Biashara United wako nafasi ya 14 wamecheza michezo 13 alama 11. Nafasi ya 15 ni Ruvu Shooting ambao wamecheza michezo 13 alama 11. Lakini wanaoburuza mkia ni Tanzania Prison ambao wanashika nafasi ya 16 mara baada ya kupigwa goli 4 kwa moja dhidi yao. Ilikuwa ni goli 4-1 dhidi yao na Azam FC ambako walishinda goli 4 na hivyo wako nafasi ya mwisho ikiwa na alama 11 baada ya kucheza michezo 13. Na hivyo ndivyo ambavyo msimamo wa NBC Premier League unavyosimama mpaka hivi sasa, na hiyo ndio ligi kuu inavyoenenda ama mwenendo mzima wa ligi kuu Tanzania bara kwa maana NBC Premier League. Maoni yako ni yapi? Comment yako ni ipi? Unaweza pia ukaniambia moja kwa moja kupitia hapa Dream Online TV, na baada ya hapo mimi nitasoma kile ambacho unakuwa umekiandika moja kwa moja, kisha kwamba una subscribe kama bado hujafanya hivyo. Baada ya hapo utakuwa sehemu ya familia hii kubwa ambayo inakupa taarifa mbalimbali za kimichezo na taarifa nyingine zote zinazojiri hapa nchini Tanzania na nje ya Tanzania. Mimi naitwa Kevin Novat Maestro, ila kuungana nami.